Ndugu zangu wa Sauti ya Tanzania pamoja na waandishi wengine walioko, nadhani lengo la jioni hii kimsingi amekwisha kulieleza ndugu yangu Kaiza. Mimi niweke msisitizo tu, na niweke msisitizo kwamba hata hali hii ya kutuona kwamba tumegawanyika imetokana na usumbufu huu tunaopata ambao haukuwa wa lazima. Tunapata usumbufu kwa sababu katika nchi ambayo inadhaniwa kuwa ya demokrasia, wananchi wanashindwa kufanya kazi zao kwa sababu ya kuingiliwa na vyombo ambavyo vina wajibu wa kuwalinda wananchi. Unapopeleka vitisho kwa wananchi wakati wananchi wanatekeleza majukumu yao ya kikatiba, ya kisheria, ya kawaida ya kimaisha, matokeo yake unaondoa amani, unaondoa furaha, unaondoa utulivu, unaondoa ufanisi. Na ndio kilichotokea hapa saa hizi. Tulipanga kwamba wote tungekuwa pamoja, na matokeo sasa unakuta tuko hapa watatu, mimi Buberwa pamoja na Kiswahili, wenzetu wako kwenye majukumu mengine, na bahati mbaya hata hatuna mawasiliano ya moja kwa moja, hatuna hakika hata wako kwenye hali gani kwa sasa hivi. Kwa mimi niseme lengo letu ilikuwa ni kutumia nafasi hii, haya ambayo tumeyapata toka mchana tuyakemee kwa lugha kali iwezekanavyo, tuyakemee ili Watanzania sisi, lakini na wale wengine wote ambao katika mazingira mbalimbali kama sisi wanashindwa kutimiza majukumu yao kwa sababu vyombo vya dola vinavyopaswa kuwalinda, kuwasaidia, kuwahudumia wakati wanapohitaji utulivu, wanashindwa kupata utulivu kwa sababu wanapelekewa vitisho, kwa sababu wale ambao wanapaswa kuwa ndio chanzo cha amani yao wanatembea na silaha, lakini watu kwa sababu hawajazoea hali hii wanaendelea kuishi katika sura ambayo inawatia wasiwasi. Tulisema tutoe sauti hii dunia nzima ifahamu. Tunakumbuka sasa ni kama mwezi mmoja tu, mimi, Mwabukusi, Mdude tulikamatwa kwa kosa ambalo mpaka leo hatuelewi ni kitu gani. Tumeambiwa ni wahaini, tumechukuliwa kwa namna za ajabu, vyombo vyetu vya kazi vimechukuliwa, alafu leo tuko nje kwa makosa ambayo kimsingi kisheria hayana mdhamana. Tafsiri yake nini? Ni vizuri dunia ikajua hii nchi ambayo ilikuwa inatangazwa kwamba ni nchi ya amani, kisiwa cha amani, wananchi wake wanaishi kwa hofu. Watu badala ya kufanya kazi, kuzalisha kwa tija, watu wanakuwa kila wakati hawajui kinachofuata katika sekunde ya pili. Kwa tukaona tusikae kimya, kwa sababu leo maandalizi kama alivyoeleza Buberwa wamesikia, kama hata magari ambayo yanapaswa kutangaza barabarani yanashindwa kuingia barabarani kupeleka taarifa kwa wananchi wa mji wa Mwanza, kwa sababu vyombo vya dola viko vinatishia umma, na umma wa Tanzania hawakuzoea kutishiwa. Tuliona ni vyema tukaujulisha Umma wa Watanzania, umma wa dunia nzima, kwamba tuna mashaka amani ambayo inatajwa ndani ya katiba yetu inahujumiwa kwa makusudi. Na kama inahujumiwa kwa makusudi, ni lazima tupige kelele. Ni haki yetu kupiga kelele. Uhuru wa kupiga kelele, kulinda demokrasia yetu, kulinda haki zetu, ni haki tunazopewa na katiba ya nchi, ni haki tunayopewa na sheria za nchi. Kwa hiyo Watanzania tuliona tusilale, na tuliona kwamba hii kazi ambayo Watanzania wametuamini, Watanzania wenzetu wametuchangia fedha zao walizotoa kwa ajili ya magari kuzunguka kwenye mitaa ya Mwanza ili kila mwana Mwanza aweze kupata taarifa. Kesho tukilalamikiwa kwamba wana Mwanza hawakupata taarifa, ijulikane ni kwa sababu tumezuiliwa na vyombo vya dola kwa makusudi. Unapofika mahali unaambiwa taasisi ya kitaifa, taasisi ambayo imefanya kazi kimataifa, unaambiwa unaenda kuripoti kwa afisa utamaduni. Afisa utamaduni ameandikwa wapi kwenye sheria iliyosajili taasisi ya Transparency? Taasisi ya Transparency, nimesoma katiba yake, imeandika ina uwezo wa kutoa semina, kongamano, inaweza kuhamasisha watu, tena sio tu kwenye kongamano za ndani, ina uwezo wa kwenda kuhamasisha wananchi hata kwenye mikutano ya nje. Hiyo ndio katiba ya Transparency International, ya Transparency Forum. Samahani, sio International, Transparency Forum. Sasa kama taasisi ya hiyo anaweza kuja tu mtu anaenda kuuliza, imeshalipa fedha, imesaini nyaraka zote zinazohusika kwa tarehe ambayo tumekubaliana na mwenye facility, alafu polisi wanaingilia tu, maana yake hata utendaji kazi unaingiliwa bila sababu. Ingekuwa nchi za wenzetu, hili ni swala la kupeleka mahakamani na kuwachukulia hatua, kwa sababu unapoingilia, kama tulivyosema, magari yale yameshindwa kufanya kazi, mikataba tuliyokuwa tumeingia na wale watu ambao wangeenda kutangaza imeingiliwa, tumeenda kuingia kwenye kazi ambayo haikuwa kwenye ratiba, kutengeneza mabango kwa bajeti ambayo haikuwepo kwenye ratiba. Haya yote ni mambo ambayo yanaathiri utendaji kazi wa taasisi zetu katika nchi. Kwa hiyo naomba nitumie lugha kali inavyowezekana, nikemee polisi wafanye kazi zao kwa mujibu wa sheria. Polisi wasiwe sehemu ya kuwatisha Watanzania wanaofanya kazi zao kwa mujibu wa sheria za nchi hii. Hatuwakatazi polisi kupita kila mahali, ni haki yao, lakini wapite kama marafiki. Wenzetu mlioko nje mnafahamu polisi ni rafiki. Polisi anakimbiliwa kwa sababu polisi ndio security ya mwananchi wa kawaida, ndio chombo kinachohakikisha kwamba mwananchi yuko salama popote pale anapopita. Lakini askari wa Tanzania anakimbiwa. Ni lazima askari wetu nao wajihoji, ni kwa nini badala ya kuwa rafiki wa mwananchi, askari akionekana wananchi wanawakimbia. Ndugu zangu, nia yetu sio kuzungumza kwa muda mrefu. Nia yetu ilikuwa kutaka kuwajulisha mambo ambayo tumeyapata leo, jinsi ambavyo ratiba yetu imeathirika, jinsi ambavyo kiwango kikubwa cha watu tuliotegemea kuwafikia hatukuweza labda kuwafikia. Na kwa njia hii pia watu wajue kwamba ratiba zetu, pamoja na kwamba zilitaka kuvurugwa, ratiba zetu zitaendelea. Naomba nipeleke wito kwa waandishi wa habari ambao wako na sisi saa hizi, Pamoja ni usiku, na kwamba ni usiku, pamoja na kwamba tumechelewa, hata kama ni kesho, tunaomba kwa njia ya vyombo vyenu mtufikishie kwa wana Mwanza kwamba ratiba yetu iko bado kama ilivyopangwa kwenye ratiba. Kongamano litafanyika katika ukumbi wa VETA, mlango moja Mwanza mjini. Kwa mlango moja nimeambiwa ni mlango wa kuingia kwenye soko. Kwa watu ambao sio wa Mwanza, hilo jina la mlango moja linaweza kuwa la kushangaza, lakini wanasema ni mlango moja kwa maana ya mlango wa kuingia kwenye soko, na watu wa Mwanza wanaufahamu. Kwa hiyo tunaomba saa 3 asubuhi siku ya tarehe 4, na tunaomba sana sana saa 3 asubuhi kwa sababu muda ni mfupi. Tungependa kutoka saa 3 mpaka saa 5 angalau mada zetu ziwe zimeanza kwa mtiririko unaotakiwa. Kutokea pale tutiririke na mada zingine. Tunategemea kumaliza semina yetu majira ya saa 11 jioni. Wale wote ambao kwa njia ya vyombo hivi sasa wanapata taarifa, wale ambao kwa njia ya magari kwa maana ya PA ambayo huwa inapita kwenye barabara zenu, labda hawatutaweza kwa sababu tumetakiwa kwenda kupata hiyo barua ya huyo mtu anaitwa afisa utamaduni. Kwa hiyo tunaomba kwa njia hii tuwafikishie ujumbe, semina iko pale pale au kongamano liko pale pale katika ukumbi huu ambao tunautaja, na tunawakaribisheni kwa moyo mkunjufu. Hatujavunja sheria, hatuvunji sheria yoyote, tunafanya kazi ambayo iko kwa mujibu wa registration ya taasisi ambayo inaongoza kazi hiyo. Kwa hiyo unapokuja wewe, hakuna sheria yoyote unayovunja. Usiwe na uoga katika nchi yako. Labda nisisitize, tunachokuja kuzungumza juu ya bandari zetu na rasilimali, tunatekeleza majukumu yetu ya kikatiba. Tunapozungumza juu ya katiba yetu mpya ambayo ni hitaji la taifa, na tunasisitiza kwamba Rais amesema anataka Watanzania wapate elimu, yaani watu wapate ni kama warudi shule kwa miaka 3 kujifunza katiba. Tunasema hapana. Na Watanzania tunajua kabisa wakati Jaji Warioba akizunguka kwenye vijiji mbalimbali vya nchi hii na akatoa ripoti yake, na ripoti ile ikaingia bungeni, Watanzania wengi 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 walipata nafasi ya kutoa maoni yao, na maoni yale waliotoa bado yako hai, yanahitajika mpaka leo. Kama kuna nyongeza, tutaongeza nyongeza ya mambo machache ili hitaji la katiba mpya la Watanzania liweze kupatikana. Kwa hitaji hili tunapolidai ni hitaji la Watanzania, kwa sababu Watanzania wote katika ujumla wetu ndio waajiri wa rais, ndio waajiri wa serikali. Ibara ya 8 ameeleza mwenzangu, ibara ya 8 inasema clearly, wazi kwamba serikali itapata madaraka na mamlaka yake kutoka kwa wananchi. Wananchi hao ndio sisi. Wananchi hao ndio tunaoenda kufanya kongamano tarehe 4. Kwa hiyo wananchi, tunapotekeleza majukumu yetu, msirudi nyuma, mje kwa amani, tumuone yeyote kama atakuja kufanya vurugu, basi vyombo vya sheria kwa maana ya mahakama zitakuwepo. Safari hii hatuna nafasi ya kumhurumia mtu yoyote. Tutatumia haki zetu zote ndani ya nchi, kimataifa, popote pale haki zitakapopatikana. Tumechoka kuonewa, tumetoka kunyanyaswa, wakati nchi ni ya kwetu sisi sote. Nchi hii si ya watu wachache. Nchi hii ni ya kila Mtanzania. Kwa naomba tuungane, mjitokeze kwa wingi, tutoke mapema ili tuweze kumaliza mapema.
Haya yasiwe yakachukuliwa pia kama ndio sababu ya kuwatisha wananchi kwamba tunategemea kuna vurugu, kwa sababu unapofanya press conference ya namna hii inaweza kueleweka kwamba tuna hofu kuna fujo. Sisi hatuogopi fujo, hatuoni sababu yoyote ya fujo kutokea, kwa sababu sisi ni watu wa amani, kazi zetu ni za amani, tunakuja kuwaelimisha watu kwa amani, na kazi ya kuelimisha watu kwa amani ni dhahiri, kwa sababu sisi hatuna silaha, hatutembei na bunduki. Kazi ya kutembea na bunduki ni ya polisi. Sasa kama sisi hatuna bunduki, polisi wanaenda kupambana na nani? Sisi sio majambazi. Kwa hiyo Watanzania niwaombe tena na nitumie hii nafasi, badala ya ile nafasi ya magari ambayo yangepita kwenye barabara, sasa hayawezi kupita kwa sababu hatutaenda kufuata hicho kibali. Tunaomba sana sana, tunaomba sana sana. Nashukuru kwa namna ya pekee hata wale ndugu zetu ambao walikuwa na kazi nyingine muhimu, sasa kumbe wamefanikiwa kujiunga na sisi. Na mimi naomba nisiendelee kurefusha, niwe na furaha kubwa sana kwamba kabla hatujamaliza Mwabukusi anaingia hapa, kabla hatujamaliza na Mdude naye ameingia hapa, ambaye tunamkosa ni Madeleka. Ndugu Mwabukusi pamoja na ndugu yangu Mdude, tulishindwa kuvumilia kwa sababu watu walikuwa wametusubiri kwa muda mrefu sana, na wale waandishi ambao tulikuwa tumewaweka standby nao walikuwa wanatusubiri sana. Tulichofanya hapa kwa kifupi ni kutoa taarifa ya vitisho vilivyotolewa, na tumewaeleza Watanzania kwamba vitisho katika sheria za Tanzania havina nafasi, kwa sababu tunafanya kazi kwa mujibu wa sheria. Taasisi ambayo imetuleta Mwanza ni taasisi iliyosajiliwa kwa sheria za Tanzania. Kazi zake zimetajwa katika hati yake ya usajili. Kwa hiyo hatutegemei mtu yoyote aje atutishie, aje akaondoa amani, lakini aje akavuruga maandalizi yanayotakiwa kwa kazi hii muhimu. Ndio kifupi ambacho Bwana Buberu ameeleza na mimi nimeeleza hapa. Nilikuwa namalizia, lakini kwa kuwa mmefika, naomba kwa muda mfupi kila mmoja wenu aweze kusema machache ambayo mnaweza kuyasema. Kwa ujumla sura tuliyotoa ni sura ya namna hiyo. Wewe unaweza kueleza, sisi wengine si watendaji wa sheria wala hatuingiagi mahakamani, na kwa sababu hatuingii mahakamani, nadhani unaweza kujua haki ya taasisi iliyosajiliwa ni nini, wajibu wa polisi ni nini, haki ya hii kitu wa Tanzania wanapotozwa eti tunatakiwa kwenda kuchukua kibali cha afisa utamaduni wakati taasisi ina usajili wa kitaifa. Kitu hiki iko kwenye sheria gani katika sheria za Tanzania? Mheshimiwa Wakili, naomba utusaidie. Mimi hizo labda sizijui sana kwa sababu mimi sija practice mahakamani, lakini sijawahi kusikia tangu nimekuwa mdogo. Nimeendesha taasisi nyingi za hiari Tanzania, sijawahi kwenda kuomba hata siku moja. Nimefanya semina nchi nzima. Mimi nimekuwa mwenyekiti, nimekuwa mkurugenzi wa NGO kadhaa nchi hii, sijawahi kwenda hata siku moja kwenda kuomba ruksa kwa afisa utamaduni, kwa sababu taasisi zangu ni za taifa. Sasa taasisi za taifa unapoenda kuomba kwa mtu wa wilaya, ni wilaya ipi? Mimi nawajibika kwa wilaya ipi? Mimi nawajibika kwa taifa. Mtu wangu ambaye ananiwajibisha mimi ni registrar wa kitaifa, huyu mwingine wa chini nani? Matokeo ya haya masharti ni kwamba leo magari yetu yameshindwa kupita kwenye mitaa ya Mwanza kwa sababu tunalazimishwa kwenda kuomba hicho kibali. Tumekataa, hatutaomba na kazi tutaifanya. Asante sana.
Ya kimsingi mimi sina Mengi kwa sababu sijapata, tumesikia hiyo taarifa na hatujapata written document yoyote, lakini kiutaratibu ni kwamba nchi inaongozwa kwa sheria, kanuni na taratibu, na hakuna mahala afisa utamaduni anahusika na mambo yasiyohusiana na utamaduni. Sisi hatuendi kufanya masuala ya utamaduni, tunaenda kufanya masuala yetu yanayohusiana na utawala bora na utawala wa sheria, masuala yanayohusu transparent na uwajibikaji. Kwa hiyo hakuna namna ambavyo kuna instrument yoyote inamuunganisha afisa utamaduni au baraza la michezo la taifa na sisi. Sisi hatuendi kwenye matamasha, hatuendi kwenye ngoma, hatuendi kwenye burudani. Sisi tunakwenda kufanya shughuli ambayo ni ya kitaaluma, shughuli itakayohusu masuala ya utawala bora, uwajibikaji na masuala ya yote yanayohusiana na utekelezaji wa ndugu zetu ambao walitualika na ambao tunafanya nao shughuli hii. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba hatuna wajibu wala hakuna matakwa yoyote yanatuhitaji, na wala swala hili halihitaji kibali cha polisi kwa sababu sio mkutano wa nje, ni kongamano la ndani na ni kazi ambayo itafanyika kwa mujibu tu wa kanuni na katiba zetu za wenzetu waliotualika. Kwa hiyo kimsingi labda tu tuseme tu kimsingi ni kwamba sisi kwa upande wetu tutakuwepo Mwanza kwa ajili ya shughuli hiyo na tutaifanya. Tuko thabiti tutaifanya bila kwa sababu hatujavunja kosa lolote, hatujakiuka kanuni yoyote, na waelewe kwamba waache Ultra Vires Act. Hiyo ni Ultra Vires Act, it's something ambayo mtu anajitwisha bila kuwa na wajibu wa kisheria kwa kujifurahisha tu. Kwa hiyo ni vizuri wenzetu watuheshimu na waheshimu katiba, waheshimu sheria, waheshimu haki yetu. Sisi ni watu wema, tunakwenda kufanya shughuli kwa nia njema, na shughuli yetu hii ni ya kikatiba, ni haki yetu to share information, to impart knowledge. Kwa hiyo kimsingi ni waalike wadau wote wa Mwanza tukutane, tuzungumze kwa pamoja.